Wa wadi ya Challa, kaunti ya Taita-Taveta kupata maji safi ikatimia baada ya shirika la ustawishaji wa maendeleo eneo la Pwani CDA kuanzisha mradi wa kuchimba visima viwili eneo hilo. Mradi huo utagharimu shilingi milioni 20 na utakamilika chini ya miezi miwili. Vilevile zaidi ya wakazi 2500 watanufaika huku suluhu ya magonjwa yanayotokana na maji chafu ikipatikana. Hapo awali wakazi walitembea mwendo mrefu kutafuta maji safi, hali ambayo ilichangia idadi kubwa ya wanafunzi kuacha masomo.
Watu hapa hawana maji. Watoto wa shule wakitoka shule wanatembea sehemu kubwa sana. Yaani kupata maji upande wa Tanzania, hapa ni mpakani tu. Kupata maji upande wa Tanzania ni rahisi kuliko kupata maji hapa Kenya. Wale watu wa machungwani pale wanakunywa maji ya mto. Kukinyesha maji machafu, na nafikiri mliweza kushuhudia wakisema wao wenyewe. Visa vya vichocho pale machungwani viko vingi sana kwa sababu ya kunywa maji ya mtaro. Sio mradi hii kama hapa Wololo ukiangalia hawa watu ni wengi. Mradi hii inaenda kufaidi karibu ya nyumba 200. Na kila nyumba hapa, so in average tunaweza watu beneficiaries karibu 1000. Mradi wa Machungwani ni mkubwa zaidi, unaenda kufaidi nyumba zaidi ya 300 400. Familia na I mean, watu jumla karibu watu 1500.
Katika hii kaunti ya Taita-Taveta iko miongoni mwa zile kaunti ambazo ziko na scarcity ya maji na ziko registered kama ASALs county, ambao shida kubwa mojawapo ya ASALs counties ni maji. Na ndio poza katika ile strategic plan yetu ni eneo hili ni katika mojawapo ya yale maeneo ambayo tumeweka priority ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maji safi na salama.